It is important to know that our God
Kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kukua.
is a God of maturity.
Anataka tukue.
He wants us to mature.
Na kadiri tunavyokuwa kiroho, ndivyo tunavyokuwa na nafasi nzuri zaidi ya kukua kiuchumi, ya kukua kiafya, ya kukua kiufahamu, kwa kila kitu.
The more we mature spiritually, it is the more we have a good position of maturing in economy, of going in health, of going in the mind, of everything.
Nikisema kiufahamu, unielewe.
When I say in the mind, you should understand.
Sio lazima uwe ufahamu darasani, unawezekana ukawa unao.
It's not a must that is a mind in the class. You may have it.
Kiufahamu nazungumzia hekima yako.
I speak of your wisdom.
Hekima yako inahitaji kukua.
Your wisdom needs to mature.
Kuna mwingine anaweza akawa amekua kimwili, lakini kihekima amedumaa.
The others who have matured in the flesh, but is stunted in wisdom.
Kihekima yuko sifuri.
In wisdom, he's zero.
Kitabu cha Luka sura ya 2
The book of Luke chapter 2
mstari wa 52.
and verse 52.
Luka 2:52.
Luke chapter 2 and verse 52.
Tunaona hapo mfano wa Yesu Kristo, namna ambavyo alikuwa akikua.
We see there the example of Jesus Christ, how he was growing.
Luka 2:52.
Luke chapter 2 and verse 52.
Biblia inasema,
The Bible reads,
naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sema na mimi, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
and Jesus, he continued to increase in wisdom and stature, pleasing God and man.
Akazidi kuendelea, akazidi kukua katika hekima na kimo, katika maarifa.
He continued to increase. He continued to mature in wisdom and stature, in the wisdom.
Hakuwa anakuwa tu kimwili.
He was not only growing in the flesh.
Wengi wetu leo tunakuwa kimwili, tunazeeka kimwili, lakini kihekima tunashuka.
A lot of us today, we grow in the flesh. We become old in the flesh, but in wisdom-wise, we go down.
Na hapo ndipo tunapofeli katika maisha.
That is where we fail in life.
Maisha yetu, ndugu zangu, yanategemea, mafanikio ya maisha yetu yanategemea namna ambavyo tuna hekima ya kufanya mambo mbalimbali.
Our life, brethren, the prosperity of a life depends on how we have the wisdom of doing various things.
Maana hata ulimwengu tunaouona leo
Even the realm that we see today,
umeumbwa kutokana na hekima ya Mungu.
it is created from the wisdom of God.
Mwanadamu tunayemuona leo, au mimi na wewe, tumeumbwa kwa hekima ya Mungu.
The man that we see today, or you and I, we were created by the wisdom of God.
Unapokuwa na hekima ya kufanya mambo, hasa hekima itokayo juu, maisha yako huwa hayana kufeli.
When you have wisdom of doing things, now the wisdom that comes from above, your life has no failure.
Maisha yako huwa hayana kushindwa.
Your life has no failure.
Ninakuombea hekima yako iongezeke kwa jina la Yesu Kristo.
I pray your wisdom increases in the name of Jesus Christ.
Ninakuombea hekima yako iongezeke kwa jina la Yesu Kristo.
I pray your wisdom increases in the name of Jesus Christ.
Anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akazidi kukua, akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
He continued to mature. He continued to increase in wisdom and stature.
Sema, ee Mungu Baba, nipe kuendelea, nipe kukua katika hekima na kimo, ili maisha yangu yawe na umaana zaidi, kwa jina la Yesu Kristo.
Say, God the Father, give me to increase, give me to mature in wisdom and stature, that my life is of meaning in the name of Jesus Christ.
Yesu akaendelea, na kila mmoja anafahamu namna ambavyo maisha ya Yesu yalikuwa yamejawa na baraka, miujiza na uponyaji.
And Jesus increased. Each one knows how the life of Jesus, it was filled with blessings, miracles and healing.
Yalikuwa yamejawa na neema ya Mungu.
It was filled with the grace of God.
Tunahitaji kukua kiroho kwa kiwango cha Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
We need to mature spiritually in the levels of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Sasa umuhimu wa kwanza wa kukua kiroho, umuhimu wa kwanza,
Now, the first importance of maturing in the spirit, the first importance,
umuhimu wa kwanza, unakupa ushindi katika dhambi, au unapata ushindi katika dhambi.
it gives you victory against sin. You get victory against sin.
Aliyekuwa kiroho huwa ni mshindi katika dhambi.
The one who has matured spiritually is victorious within sin.
Na dhambi hapa sio lazima uwe mzinzi,
And sin here, it's not a must that you be an adulterer.
sio lazima uwe mwongo, sio lazima uwe mwizi.
It's not a must that you be a liar. It's not a must that you be a thief.
Kuna viwango vya utakatifu, kuna viwango vya kuwa mwenye haki.
There are levels of holiness. There are levels of being the rightful one.
Dhambi zile ambazo wengine wanaziona ndogo, ndio hizo Mungu anazowahukumia watu.
The sins that others, they see that they're small, they're the ones that God, He condemns people.
Mtu aliyekomaa kiroho, mtu ambaye moyo wake
A person who has matured in the spirit, a person whose heart
umezoezwa mambo ya kiungu na amekomaa kiroho, anathamini hata kuwahi katika ibada.
is using the godly things, and he is matured in the spirit. He values even coming early in the service.
Anajua nina agano na Mungu.
He knows I have a covenant with God.
Saizi malaika wa Mungu ananisubiri.
Right now, the angel of God is waiting for me.
Nina appointment ya kiungu ya mbinguni.
I have a godly appointment of heaven.
Kwa hiyo atawahi.
So he comes earlier.
Atawahi.
He will come earlier.
Anasema saizi na ratiba ya maombi, mlima wa maombi, na ratiba ya kukaa nyumbani mwa Mungu.
He says, right now, I have a timetable of prayers in the prayer mountain. I have a timetable to stay in the house of the Lord.
Atawahi.
You come earlier.
Haijalishi ataonekana vipi kwenye familia, ataonekana vipi na jamaa na marafiki zake, lakini anachoangalia ni namna anavyompendeza Mungu.
It doesn't matter how he be seen in the family, how he be seen to his friends and relatives. But what he looks at is how he pleases God.
Lakini yule ambaye anapuuzia puuzia,
But the one who goes against that, to him is sin.
kwake yeye inakuwa dhambi. Kwa hiyo useme kwamba mbona sijaiba, mbona sijazini, kwani Mungu nakosea wapi?
Don't say, how come I've not sinned? I've not sinned. Where am I wrong, God?
Yale makosa ambayo wewe unadhani ni madogo ndio hayo yanakupotezea sifa mbele za Mungu.
The wrongness that you think that they're small, they're the ones that lose your character before God.
Ndio hayo ambayo yanakudisqualify mbele za Mungu.
They're the ones that disqualify you before the Lord.
Anasema pana, kuna hili hapa bado hujalitengeneza.
And you say, no, there is this one. I've not yet done it.
Wakati mwenzako anakuja anakupa mkono, anakusalimia, alafu unampa vidole vitatu,
While others are giving you the hand, he greets you, and you give him three fingers.
anakwambia shalom mtu wa Mungu,
And he tells you, Shalom, person of God.
uwe hai.
Be alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Anatamani akushike kwa mikono mitano yote, kwa vidole vitano vyote.
He desires to hold you by the whole hand. With all the fingers.
Wewe unampa vidole vitatu.
You give him three fingers.
Sasa unampa kwa kulishia hivi. Amen. Amen.
And you tell him, amen.
Hiyo ni dharau.
That is contempt.
Umeshamdharau.
You've already contempted.
Kama ni kinga ya COVID-19 kwamba tusiambukizane, basi unapeana kiwiko, uwe hai, uwe hai, na yeye atajua hapa kwa hii jamaa amenipenda. Kama tunatembea katika kulinda COVID, basi tuna hiyo mpendo hapana, uwe hai, uwe hai.
If we are walking and securing yourself, and you say, be alive, be alive.
Na miguu basi.
With the feet.
Tunasema sawa sawa.
And you say, okay.
Lakini amekunyoshea mkono na wewe unamnyoshea, lakini kwa uchoyo, kwa unyimivu unampa vidole vitatu au unampa unaachia.
But he stretched the hand, and you've stretched it back. In stinginess. In stinginess. You give them three fingers, and you give them and let go.
Na mwingine akiachia anasema Mungu ni mwema.
When others let go, say, God is good.
Anapangusa.
And he wipes it off.
Maandiko yanasema amdharauie ndugu yake atenda dhambi.
The word says, the one who despises his relative sins.
Amdharauie ndugu yake atenda dhambi.
The one who despises his relative commits a sin.
Lakini wewe unaweza usilijue hilo.
You may not know that.
Ukawa tu umetenga baadhi ya makosa makosa.
You may have done certain wrongness.
Hili ndio baya, hili ndio baya, hili Mungu hapendi, lakini yale mengine hapana.
This is evil. This is the one that God doesn't like.
Hata uchoyo.
Even stinginess.
Hata uchoyo.
Even stinginess.
Umepika chakula chako,
You've cooked your food.
wale wengine wanakula cha hovyo, wewe unakula kile cha maana.
Others are eating the bad one, and you're eating the meaningful one.
Afu ukifika baadaye, oh, rika mama mama mama, Mungu nisaidie.
When it later,
Wapi? Wapi?
where is it?
Watendeeni yaliyo mema watu yale ambayo na nyinyi mnataka mtendewe hayo hayo.
Do unto others. Do unto others what is good. What you want them to do unto you is good.
Kile ambacho unataka wewe utendewe na wengine watendee hayo hayo.
What you want to be done unto you, do it unto others.
Kile ambacho hutaki utendewe usiwatendee na wengine.
What you don't want to be done unto you, do not do unto others.
Lakini ukiwatendea kinyume, wewe hutaki lakini wengine wanataka watendewe hivyo, tayari kwako imeshakuwa dhambi.
When you do the opposite, but you want them to be done into you, to you it's already a sin.
Kwa hiyo anayekuwa kiroho atakuwa makini na makosa, atakuwa makini na dhambi, atakuwa hayuko tayari kuona dhambi inamtawala, dhambi inamshinda.
The one who matures spiritually, you'll be careful with the wrongness. You'll be careful with sin. You will not be ready to be seeing sin ruling him, to see sin that is conquering him.
Ninakuombea, angalia maandiko,
Look at the scriptures.
kitabu cha Warumi sura ya 6
The book of Romans chapter 6,
mstari wa 12 hadi wa 14.
from verse 12 to 14.
Kama unaandika, andika Warumi 6:12 hadi 14.
Romans chapter 6, verse 12 to 14.
Na Wathesalonike wa kwanza, Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22.
1 Thessalonians chapter 5, verse 22.
Wathesalonike wa kwanza 5:22, alafu Tito 2, Tito 2 11 hadi 12.
1 Thessalonians chapter 5 and verse 12. Titus 2, verse 11 to 12.
Tusome kitabu cha Warumi.
Let us read the book of Romans.
Warumi sura ya 6.
Romans chapter 6.
Kama umefika sema amen. Warumi sura ya 6 12 hadi 14.
Romans chapter 6, verse 12 to 14.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi mstari wa 13, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Verse 13.
Kama walio hai, uwe hai.
As those who are alive, be alive.
Kama walio hai baada ya kufa.
As those who are alive after being dead.
Kivipi?
How?
Mungu anataka kutuona kwa andiko hili, tumekufa katika dhambi, lakini tuko hai katika haki.
God wants to see us in this scripture. We are dead in sin, but we are alive in righteousness.
Kama walio hai,
As those who are alive,
lakini mliokufa.
but those who are dead.
Hatujafa kimwili, tunatembea, lakini katika roho tu washindi katika dhambi.
We are not dead in the flesh. We are walking, but in the spirit we are victorious against sin.
Yaani miili yetu imekufa katika dhambi.
Our bodies are dead in sin.
Tunafanya kazi sawa, tunatumika sawa, tuko na kila kitu sawa, lakini inapokuja swala dhambi tumekufa.
We work, yes. We are used to, yes. Everything is okay. But when it comes to sin, we are dead.
Likifika swala zinaa tumekufa.
When it comes of adultery, we are dead.
Likifika swala la wizi tumekufa.
When it comes of theft, we are dead.
Likifika swala masengenyo tumekufa.
When it comes of backbiting, we are dead.
Likifika swala la kusemana vibaya tumekufa.
When it comes of speaking badly of each other, we are dead.
Hatuko active kwenye dhambi, hatuko active kwenye kushiriki mabaya.
We are not active in sin. We are not active in concerning in the evil.
Ndivyo Mungu anavyotaka tufe katika mabaya,
That is what God wants. That we die in the evil.
tuwe hai katika haki.
We should be alive in righteousness.
Mwambie mwenzako, ufe katika dhambi, uwe hai katika haki.
Tell your fellow, die in sin, be alive in righteousness.
Sema tena, ufe katika dhambi, uwe hai katika haki.
We should die from sin. We should be alive in righteousness.
Yaani kwenye dhambi kwako wewe haupo.
In sin, you are not there.
Hata kama ametokea mtu ametoa nguo zake zote,
Even if somebody has come and removed all the clothes, you're not there.
haupo. Hata kama mtu ameangusha burungutu la fedha hapo, mamilioni ya pesa hapo, haupo.
Even if somebody has put down a lot of money, billions of money, you're not there.
Umeangusha mzigo wako hapo.
You've left something there.
Unasema prophet pagumu hapo.
You see, prophet is hard there.
Maana hapa ndio penyewe hapa kusema Bwana ameniona, kaniangushia mbele yangu.
This is the place that you see the Lord has seen me. He has brought it before me.
Umeangushiwa mwenyewe, anapita hapa bu, wewe una, yani anaenda anaangusha bu, unaona.
Somebody has dropped it, and you see it.
Mwambie ndugu umeangusha.
Tell him, brother, you have dropped something.
Muulize mwenzako, mwambie unaweza hiyo?
Ask your fellow, are you able to?
Tufe katika dhambi, yani dhambi isitutawale sisi.
We should die in sin. Sin should not rule us.
Likija swala dhambi, sisi tumekufa, miili yetu imekufa,
But in sin, we are dead. Our flesh is dead.
hatutawaliwi na dhambi, lakini tuko hai katika haki.
We are not ruled by sin, but we are alive in righteousness.
Viungo vyetu, mikono yetu isiwe mikono ya kutoa mimba, isiwe mikono ya kuchuna ngozi watu, isiwe mikono ya kutoa rushwa na kupokea rushwa, isiwe mikono ya kupigana wengine, isiwe mikono ya kukumbatia uchawi.
Our organs, our hands, should not be hands of abortion, should not be hands of skinny people, should not be hands of being corrupt, should not be hands of attacking against others, should not be hands of hanging on witchcraft.
Viungo vyetu visiwe viungo vya dhuluma, visiwe viungo vya uovu, visiwe viungo vya mabaya.
Our organs should not be the organs of corruptness, should not be the organs of evilness, should not be the organs of evilness.
Tuvitoe viwe dhabihu kwa Bwana.
You should give it to be an offering to the Lord.
Anasema hivi,
He says this.
basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza
Look at 1 Thessalonians
5:22.
chapter 5 and verse 22.
Thesalonike 5:22.
Chapter 5 and verse 22.
Thesalonike wa kwanza 5:22.
1 Thessalonians chapter 5 and verse 22.
Jitengeni na ubaya wa kila namna. Sema na mimi, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Set yourself aside from every evilness.
Naomba sauti yako. Sema tena. Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Abstain from every type of evil.
Ndugu zangu, hakuna jambo la kumshinda Bwana kwenye maisha yetu.
Brethren, there is nothing to defeat the Lord in life.
Tukitaka tukue kiroho vizuri, tukitaka tumshinde adui sawa sawa, lazima tumnyime nafasi ya kutuhukumu katika maisha yetu.
If we want to mature in the spirit well, if we want to defeat the devil well, we must lack him a chance of condemning us in our lives.
Hauwezi kusimama mbele ya shetani ambaye ni muasisi wa mabaya, alafu umefanya mabaya yake, alafu ukamwambia nakupiga moto, toka, nenda baharini.
You cannot stand before the devil. That is the fount of evil. And you have done the evil. And you say, I put fire on you. Come out. Go to the sea.
Unatafuta matatizo.
You're looking for problems.
Anaweza akakuacha wewe akaipiga familia.
He may leave you and attack the family.
Anaweza akaacha familia yako akapiga biashara yako.
He may leave your family and attack your business.
Anaweza akaacha biashara na familia, lakini akaenda akakutegeshea kitu kibaya mbele.
He may leave the business and the family, but he goes and put an evil trap before you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lazima tumnyime adui
We must let the enemy
nafasi ya kutuhukumu kwenye maisha yetu.
a chance to condemn us in our lives.
Ukisema uniwezi, akikuangalia aseme kweli simuwezi, lakini uniwezi, nasema no, una cha kwangu hiki hapa.
When you say you can't manage me, and he says, for real I can't. But you can't manage me, and he says, no. There is mine that is there.
Uniwezi, sema no, una hiki hapa.
You can't manage me, and he says, no, there is this.
Sikuwezi kwa kitu gani?
What can't I manage you in?
Sikuwezi kwa lipi?
What can't I manage you in?
Mbona jana tulikuwa wote guest house?
How come yesterday we were together in the guest house?
Mbona jana tulikuwa wote tunafanya hivi na hivi na hivi?
How come yesterday we were together? We were doing this and that.
Sikuwezi kwa lipi?
What can't I manage you in?
Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili: ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
Brethren, we are living in two types of realms, the spiritual realm and the physical realm.
Maisha ya ulimwengu wa kimwili yanadhibitiwa sana na ulimwengu wa kiroho.
The life of the spiritual realm is controlled by the spiritual realm.
Shetani ni roho, Mungu naye ni roho.
The devil is spirit and God is spirit.
Shetani ana matendo yake na Mungu ana matendo yake.
The devil has his actions and God has his actions.
Matendo ya Ibilisi ni dhahiri na ya Mungu ni dhahiri.
The actions of the devil are revealed and of God are seen.
Ibilisi apendi kukuona upo katika haki, apendi kukuona unafurahia maisha.
The devil does not like to see you in righteousness. He doesn't like to see you being joyful in life.
Furaha ya Ibilisi ni wewe kuwa unasononeka kila wakati.
The joy of the devil is for you to be complaining every time.
Hauna kazi, yeye anafurahia.
You don't have employment, and he's joyful.
Hauna fedha, yeye anafurahia.
You don't have money, he is joyful.
Hauna afya njema, yeye anafurahia.
You don't have good health, he is joyful.
Hauna amani katika ndoa, yeye anafurahia.
You don't have peace in marriage, he is joyful.
Ndiyo furaha ya Ibilisi.
That is the joy of the devil.
Ndiyo furaha ya Ibilisi.
That is the joy of the devil.
Furaha ya Ibilisi kukuotesha ndoto mbaya za vitisho
The joy of the devil to give you nightmares of threats that he removes you from the track.
ili akutoe katika leri. Furaha ya Ibilisi ni kuchezea mwili wako
The joy of the devil is to play upon your body
ndoto za uchafu uchafu.
nightmares of dirtiness.
Unaota mauchafu uchafu tu,
You dream dirtiness.
mara majini mahaba yako na wewe, mara uko makaburini unakuwa na waliokufa,
Marine spirits, they are with you. You are at the graves. You with the people who are dead.
mara unaota umezungukwa na funza.
You dream you're surrounded by worms.
Yaani unatoka hapo wewe unajisikia hovyo.
You come out of there, you just feel badly.
Ukizinduka kwenye ndoto hiyo unajisikia vibaya.
When you wake up of the dream, you feel bad.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Umuhimu wa pili wa kukua kiroho.
The second importance of maturing spiritually.
Nimesema umuhimu wa kwanza, kuwa mshindi dhidi ya dhambi.
You say the first one, you'll be victorious against sin.
Umuhimu wa pili,
The second importance,
utapewa nguvu ya kuthamini kuwepo nyumbani mwa Bwana.
you'll be given strength to value, to be in the house of the Lord.
Utasikia kuna nguvu ndani yako ya kuthamini kuwepo nyumbani mwa Bwana.
You feel strength within you. You value to be in the house of the Lord.
Yeye anasema, huyu mtu
Others say this person is maturing spiritually.
anakuwa kiroho. Utashangaa kunakuwa na hali ya kutamani kuwepo nyumbani mwa Bwana.
You'll be amazed. There is a condition of desiring to be in the house of the Lord.
Na ukiwepo nyumbani mwa Bwana haukai hivi hivi.
When you're in the house of the Lord, you don't just settle like this.
Muda wa sifa unasifu, unacheza.
In the time for praise, you praise and dance.
Amen. Haijalishi nafasi yako kwenye jamii, ni prophet,
It doesn't matter your position in the society. You're a prophet.
ni rafiki, ni prophetess, ni mheshimiwa
You're a friend. You're a prophetess. You are a certain honorable,
mkurugenzi.
a director.
Midhali umefika nyumbani mwa Bwana na umesukuma kuingia, ukifika muda wa sifa,
As long as you're in the house of the Lord and you're pushed to get in there, when you arrive, this praise, because your soul
kwa sababu roho yako iko mbele za Bwana na inachanua, inakuwa.
is before the Lord and it grows.
Lakini yule asiyekuwa kiroho,
But the one who is not mature spiritually, in the time for praise,
muda wa sifa ni kama amechoma sindano ya ganzi kwenye moyo,
it's like he's got an injection of something.
ana vingi vimemzunguka. Sasa mimi ndio askofu, mimi ndio nabii, nikicheza nitaonekanaje hapa?
And he said, I am a bishop, I am a prophet. If I dance, how will it be?
Nitaonekana kama vile, yani nitingise viungo vyangu.
How will it be?
Basi anakaa. Sasa mimi ndio na mheshimiwa, sasa nikicheza hapa nitaonekanaje?
I am a honorable, how do I dance?
Kwa anachezea kwenye kidole, kwenye mguu.
So he danced with the fingers.
Yaani anachezea kwenye kidole, kwenye mguu. Huku juu. Akitoka kwenye ibada, leo. Basi tu Bwana, sifa imeungurumishwa. Lakini mbona tukukuona na wewe ukiunguruma?
How come we don't see you roaring?
Aliyekuwa kiroho
The one who has grown spiritually,
anajimwaga mbele za Bwana,
he pours himself before the Lord.
kwa sababu yuko mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu.
Because it's before God, not before man.
Kama umekuja mbele za wanadamu, hayo mambo yatakuzuia kumwabudu Mungu na kumsifu.
If you are here to please men, those things will obstruct you to praise and worship the Lord.
Cheo
The position
kitakuwa ni jiwe mbele yako linalokuzuia usimuone Mungu.
will be a stone that is blocking before you.
Heshima ulionayo, fedha ulizonazo vitakuzuia.
The honor that you have, the money that you have, will obstruct you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo atathamini huyu mtu
So you value this person to be in the house of the Lord.
kuwepo nyumbani mwa Bwana. Huo umuhimu wa pili.
That is the second importance.
Anakuwa nyumbani mwa Mungu.
To be in the house of the Lord.
Tafuta uso wa Mungu.
Seek for the face of the Lord.
Na akiingia nyumbani mwa Mungu, kufurahi, kucheza mbele za Bwana ni sehemu ya maisha yake, hata kama ana cheo kiasi gani.
When you're in the house of the Lord, is joyful and dances before the Lord. It is a part of his life. If no matter what position he is.
Zaburi 27 mstari wa 4.
Psalms 27 and verse 4.
Zaburi 27 mstari wa 4.
Psalms 27 and verse 4.
Zaburi 27
Psalms 27 verse 4.
mstari wa 4. Maandiko yanasema,
The word reads
labda tuanzie mstari wa kwanza tafadhali.
from verse 1.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Sasa kivipi? Angalia mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Huyu ni mtu anayekuwa kiroho.
This is a person maturing spirit.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Vita ikitokea,
When the war appears,
jeshi lijapojipanga, sio jeshi la kidunia,
when the soldier comes against you, not the worldly armor,
Sio vita ya kimwili.
Not the physical war.
Hapa inazungumziwa vita ya kiroho.
Here it is speaking of the spiritual war.
Vita itakapotokea, majeshi ya pepo wabaya
When the war appears, when the arm of the evil spirits,
yatakapotokea dhidi yangu,
when they appear against me,
adui zangu watakapotaka kunila nyama, hawa ni wachawi.
when my enemies want to eat my flesh, those are witches.
Watu wa kula nyama ni wachawi, mashetani.
The people who eat the flesh are witches.
Watakapotaka kunila nyama,
When they want to eat my flesh,
adui zangu walipotokea walijikwaa wakaanguka.
when my enemies appear, they trip themselves and fell.
Leo adui zako wakaanguke mbele yako.
Today your enemies should fall before you.
Leo adui zako wakaanguke mbele yako.
Today your enemies should fall before you.
Wakaanguke mbele yako.
They should fall before you.
Asa pamoja na hayo nitatumaini.
He says with that, I will give my hope.
Alafu anasema sasa natumaini vipi?
And says now, how do I put my hope?
Neno moja nimelitaka kwa Bwana.
One thing I've wanted from the Lord, verse 4.
Mstari wa 4. Nalo ndilo nitakalo litafuta,
And that is what I will seek,
kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
that I dwell in the house of the Lord all days of my life.
Anasema ni utazame uzuri wake, nitafakari hekaluni mwake.
It says that I look at the beauty of the Lord, that I think in his temple.
Prasuse kebrafado saita. Mimi ukiniambia nisikae kutafakari uwepo wa Bwana unanitesa.
When you tell me that I don't behold the beauty of the Lord, it is like a fish that you took from the sea and take him in the dry land.
Ni kama samaki umemtoa kwenye bahari umempeleka nchi kavu. Siku moja nikawa naendesha gari na mama.
On a certain day, I was driving a car with my wife,
Naendesha. Alafu ghafla
and suddenly,
nikapiga kelele kwa nguvu.
I screamed
Mama akasema niko na mtu hapa.
and said, am I with someone here?
Sasa nikaimba kwa nguvu, nikasema kwa nguvu, nikaomba kwa nguvu.
And I sang powerfully. I can speak powerfully and pray powerfully.
Ghafla tu.
Suddenly,
Alafu nanyamaza.
and I kept quiet.
Napenda sana uwepo wa Mungu. Ukitokea mimi sizuii.
I love the presence of the Lord. When it comes, I can't obstruct it.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa
Now,
hata gari yangu
even my car.
mama anajua kwamba nishamwambia hii sio gari, hii ni madhabahu.
My wife tells me, this is not a car, it's an altar.
Yes, gari yangu ni madhabahu.
My car is an altar.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive, please.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
One thing I've wanted from the Lord, and that is what I will seek, that I stay in the house of the Lord all the days of my life,
Ni utafakari uzuri wake
that I think of his beauty
na kukaa hekaluni mwake.
and to stay in his temple.
Luka 2:42 mpaka 49.
Luke chapter 2, verse 42 to 49.
Luka sura ya pili.
Luke chapter 2.
Hapo hapo kuthamini ukaa nyumbani mwa Bwana. Angalia maisha ya Yesu alivyokuwa.
Look at how the life of Jesus was.
Na wakati fulani wazazi walimsahau hekaluni.
There's a time when the parents forgot him in the temple.
Mtu anayekuwa kiroho huyu anatamani kusikia neno, anatamani kukaa nyumbani mwa Mungu, anatamani atafakari uzuri wa Mungu, anatamani kutafakari sheria ya Mungu.
A person who was maturing spiritually. He wishes to hear the word. Desires to stay in the house of the Lord. He desires to think of the beauty of the Lord. He desires to think of the laws of the Lord.
Luka 2:42, maandiko yanasema hivi.
Luke chapter 2 and verse 42. The word reads from 41.
41. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. 42. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Alibaki nyuma huko Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa hawana habari. 44. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, Akiwasikiliza na kuuliza maswali. Hebu sema ikawa baada ya siku tatu.
And after 3 days,
Sema tena. Wakamwona hekaluni
they found him in the temple,
ameketi katikati ya walimu,
sitting in the middle of the teachers,
akiwasikiliza na kuuliza maswali.
listening to them and asking questions.
Yesu huyo.
Jesus,
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Uwe hai. Uwe hai.
be alive.
Unaweza kuona
You may see
mtu anayekuwa kiroho.
a person who is maturing spiritually.
Wamekwenda hekaluni, Yusufu, Mariamu na mtoto wao Yesu.
They went to the temple. Joseph, Mary, and the child Jesus.
Na hapa ana miaka 12, ana ufahamu.
And he was 12 years old. He was with understanding.
Siku hizi watoto wetu hao wana miaka 5, 6, 7,
The children with 5, 6, 7 years,
wako KG2 au wako standard 1, tayari wanauelewa mambo mengi mno.
grade 1 or 2, they have a lot of understanding.
Huyu ana miaka 12,
This one was 12 years.
ana uelewa mzuri kabisa.
He had good understanding.
Wamekwenda mpaka hekaluni,
They went to the temple.
wamefanya taratibu zote za ibada ya sikukuu ya Pasaka.
They went in all the services in the Passover festival.
Wanangu, twende twende, haya twendeni.
Said, let's go, and they weren't.
Hawajatoka ndani, kijana akarudi nyuma.
They didn't come out, and he went back.
Sema moyo wangu mimi uende nyumbani mimi. Kaka hekaluni kwa Bwana.
And he sat in the temple of the Lord.
Alafu wazazi hao wanaondoka.
And the parents left.
Na wazazi sijui walikuwaje hao. Wazazi hawa wamekwenda mwendo wa masaa 12 kutwa nzima.
They went and they forgot the child the whole day.
Yaani hata wageuki na upo. Kutwa nzima.
The whole day.
Hawa wazazi wasiojalijali hawa. Yaani kutwa nzima wametembea alafu ndio yuko wapi?
And the whole day they walked and say, where is he?
Jamani, Yesu, hey.
Jesus,
Yusufu, Mariamu, wamemtafuta siku tatu.
Joseph, Mary. They looked for him 3 days.
Wanajua kapotelea katikati ya njia.
They knew that he was lost amongst the people.
Kumbe kabaki wapi?
But he remained in the temple.
Hekaluni. Yuko hekaluni kama alivyosema Daudi, neno moja nimetaka nyumbani mwa Bwana, na ndio nitakalitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana nitafakari uzuri wake.
He was in the temple as David was. One thing I've wanted, and that is what I looked at was the house of the Lord, that I think of his beauty.
Na anasema alipokuwa hekaluni akawa anawauliza maswali wale wazee, na wao wakimuuliza naye anawajibu kwa hekima.
He says when he was in the temple, he was asking the questions. When they asked him, he was answering.
Wakashangaa hekima yake, majibu yake ya kiungu.
And they were amazed of his wisdom, his godly answers.
Baada ya siku tatu wanamkuta, mwanetu, tumekutafuta kwa siku tatu zote hizi, mbona umetutenda hivi?
After 3 days, they found him, our child, we were looking for you for 3 days. How come you've done this to us?
Mbona umetufanyia hivi?
How come you've done this?
Mimi na baba yako tumehangaika sana,
I and your father have struggled a lot.
kumbe uko hapa.
You are here.
Nikasema, kwa nini kunitafuta?
Say, why should you look for me?
Hamjui kwamba imenipasa, imenilazimu kuwepo nyumbani mwa baba yangu?
Don't you know that I'm old? It's a must to be in my father's house.
Unaweza ukavunja ndoa mtoto.
You may cause a divorce as a child.
Unaweza ukavunja ndoa. Nyumba ya baba yako ni nani? Ya Yusufu hii?
Is this the house of Joseph?
Baba yako aliyojenga amekwambia nyumba yake ni nani mpaka umebaki hapa?
Who built this house until you say its father?
Wanasema hawakuelewa yale maneno.
Say they didn't understand those words.
Wale wazazi hawakuelewa, lakini mama yake akayatia moyoni, kwa sababu ndiye anayejua chanzo cha mimba ya Yesu, kwamba ni Roho Mtakatifu ndio aliyeingia ndani akiwa ametokewa na malaika Gabriel, akamwambia utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamzaa mwana wa kiume.
But the mother, she kept them in the heart. Says she knows the source of the pregnancy of Jesus. That is the Holy Spirit that got within while appeared by Angel Gabriel. And she received the pregnancy by the ability of the Holy Spirit. You bear a male child.
Itakuwaje neno hili? Mimi simjui mwanamume.
How would this word be?
Akasema nguvu zake aliye juu zitakujilia, zitakufunika kama kivuli, na hicho utakachokizaa kitakuwa ni kitakatifu.
He said, the strength of the one above shall enter you and cover you as a shadow, and your offspring will be holy.
Kwa mtakatifu mtaua anatamani kukaa nyumbani mwa Bwana.
A holy and righteous one desires to stay in the house of the Lord.
Yaani raha yake ni kukaa mbele za Bwana, kuomba, kumwangalia Mungu.
Their joy is to stay before the Lord, to pray, to look at God.
Uwe hai.
Be alive.
Hallelujah.
Unapolazimishwa njoo mlima wa maombi, njoo.
When you're forced to go to the prayer mountain, come.
Njoo siku moja, njoo siku mbili, njoo siku tatu, tulia mbele za Bwana, sema amen.
Come in 1 day, come in 2 days, come in 3 days. Settle before the Lord. Say amen.
Tafakari uzuri wa Bwana, mfurahie Mungu aliyekuumba.
Think of the beauty of the Lord. Rejoice upon the Lord who created you.
Anasema kwa nini kunitafuta?
It says, why should you look for me?
Baba, mama, kwa nini kunitafuta?
Father, mother, why should you look for me?
Imenipasa kuwepo nyumbani kwa baba yangu.
I'm ought to be in my father's house.
Ukiangalia maisha ya Yesu, kwa nini Mungu alimtumia?
When you look at the life of Jesus, why did God use him?
Nimekwambia alidumu katika kile ambacho Mungu alimpa.
I told you he lasted what God had given him.
Alitembea kwenye mafundisho yake.
He walked in his teachings.
Alichokifundisha ndicho alichokifanya.
What he taught is what he did.
Amen. Na ile ndio ilimfanya Yesu
That is what made Jesus
kutembea na Mungu wakati wote, kuproduce miujiza kupita kawaida.
to walk with God in all times, to produce miracles more than normal.
Alijua Mungu amempa hiki, amemfundisha hiki,
He knew what God had given him. He had taught him this,
anaanza kutembea nacho yeye, alafu anawafundisha na mitume.
and he started walking with it, and he taught the apostles.
Mimi nimepokea kwa Mungu, natembea nacho na kufundisha na wewe.
I've received from God. I'm walking with it, and I'm teaching you.
Beba, tembea nacho, uishi kama mimi.
Take it and live with it and live as me.
Nasikia anasema Paulo mtume, anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
You hear Apostle Paul says, follow me as you follow Christ.
Lazima uwe na role model wako.
You must have the spirit of your father.
Amen. Nani mfano wako wa kuigwa? Baba yako wa kiroho ni nani?
Who is your example to father? Who is your spiritual father?
Angalia Matendo ya Mitume 1
Look at Acts chapter 1 from verse 1.
mstari wa kwanza, itakusaidia hii.
It will help you.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi.
Acts chapter 1 from verse 1. It reads,
Nazungumzia habari ya kudumu kwenye fundisho hapa, ile ambalo umelipokea.
I'm speaking of lasting in teachings.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, ni Luka anasema hivyo. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika. Kitabu gani cha kwanza? Kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili ya Luka.
The book of Luke.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Angalia. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Yaani Yesu alifanya akafundisha, alifundisha akafanya.
Jesus, he did it and he taught. He taught and he did it.
Hakuwa mtu wa kutupa mzigo pu alafu mwenyewe anakaa pembeni.
He was not a person of throwing a luggage.
No.
No.
Akifundisha maombi, yeye mwenyewe alikuwa na mlima wa maombi.
When he taught of prayers, he was in the prayer mountain too.
Akifundisha kutoa, yeye mwenyewe alikuwa anatoa.
When he taught of offering, he offered too.
Na mnakumbuka alivyolisha watu 5,000 kwa visamaki vichache na mikate michache.
And you remember how he fed 5,000 people by few fish and few bread, a heart of love.
Moyo wa upendo. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Huko ndio kudumu kwenye fundisho.
This is lasting in teachings.
Huko ndio kudumu kwenye neno ambako kunaweza kuzalisha ushindi dhidi ya adui zetu.
This is lasting in the word that it can bring up victory against our enemies.
Tupo leo kwenye vita ya kiroho.
We're in the spiritual warfare.
Lakini silaha mojawapo ya vita ya kiroho ni kudumu katika neno, kudumu katika fundisho.
But one of the weapons of the spiritual warfare is to last in the word, to last in the teaching.
Neno ni silaha ya kumpiga adui.
The word is a weapon to attack the enemy.
Number 1, neno. Namba 2, na maombi.
Number one, the word. Number two, prayers.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Matendo ya Mitume sura ya 10
Acts chapter 10
mstari wa 38 anasema hivi.
and verse 38 says, Acts chapter 10, verse 38.
Matendo ya Mitume 10:38. Sikiliza vizuri hapa.
Listen well there.
Matendo ya Mitume 10:38.
Acts 10 and verse 38.
Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa nini Mungu alikuwa pamoja naye?
Why was God with him?
Alidumu katika fundisho.
He lasted in the teachings.
Alichukua ya Bwana akayaweka ndani,
He took of the Lord's and put them within, and he acted on them.
akayafanya. Kukaa katika neno la Bwana kule kulimfanya Mungu awe naye, atembee naye.
Settling in the word of God, it made God to be with him, to walk with him.
Anasema habari za Yesu wa Nazareti,
He says the word of Jesus of Nazareth,
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
How God anointed him by the Holy Spirit and power.
Anasema naye akazunguka huko na huko.
He said he was surrounded there and here.
Anazunguka anafundisha, anazunguka anahubiri, anazunguka anaponya wagonjwa.
He was surrounding about. He was surrounding and healing people, the diseased.
Kwa nini? Anasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Because God was with him.
Mungu alikuwa pamoja naye.
God was with him.
Mungu alikuwa pamoja naye.
God was with him.
Mungu anakaa na watu ambao wamedumu kwenye fundisho, kwenye neno.
God settles with people that they last in the teachings, in the word.
Uwe mlevi wa neno, lipende neno, litakusaidia.
Be a drunkard when in the word. Love the word. It will help you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lakini hiyo
But that,
inakuja kwa mtu ambaye amejua umuhimu
it comes to a person who knows the importance of valuing to be in the presence of the Lord.
wa kuthamini kuwepo nyumbani mwa Bwana. Tumeona habari za Yesu alivyokuwa anakuwa katika hekima na kimo, hekima na kimo, akiwapendeza wanadamu na Mungu, akimpendeza Mungu na wanadamu.
So the word Jesus was, as he was growing in wisdom and stature. In wisdom and stature. He was pleasing men and God. He was pleasing God and man.
Anakuwa na kimo, hekima na kimo, anaenda hekaluni, anasaulika,
He had stature, wisdom and stature. And he went was forgotten.
anasikiza neno, anauliza maswali, anaulizwa maswali na yeye anajibu kwa hekima, anakuwa kiroho.
He was listening to the word. He was asking questions. He was asked questions. And he answered. He was maturing spiritually.
Ilifika mahali mashetani yalimjua Yesu ni nani,
It reached a point. The devils knew who Jesus was.
pepo wachafu walimjua Yesu ni nani,
The unclean spirits knew who Jesus was.
wabaya walimjua Yesu ni nani, wabaya walimjua Yesu ni nani.
The evil ones, they knew who Jesus was.
Ninakuombea kwamba Mungu akukuze kiroho kwa kiwango ambacho adui zako watajua wewe ni nani, kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida.
I pray for you that God increases you in the spirit, that your enemies shall know who you are, that you are not a normal person. You are not a normal person.
Haleluya. Mwisho, umuhimu wa mwisho,
The last importance.
umuhimu wa mwisho kukua kiroho,
The last importance of growing spiritually.
Mungu atakupa
God will give you
neema ya kukupandisha ngazi moja ya utukufu na kwenda nyingine.
the grace to take another stage of glory and to see God.
Samahani, iweke hivi, Mungu atakupa kusubiri, atakupa neema ya kusubiri na kukupandisha ngazi moja ya utukufu kwenda nyingine.
God will give you to be patient. He will give you the grace to wait and to take another step of glory to another.
Mungu atakupa neema ya kusubiri na kukupandisha ngazi moja ya utukufu
God will give you the grace to wait and to take another step of glory to another.
na kwenda nyingine. Ukijua umuhimu wa kukua kiroho,
When you know the importance of maturing spiritually, God will give you this grace of waiting or being patient
basi Mungu atakupa neema hii ya kusubiri na kupandisha ngazi moja ya utukufu
and taking another step of glory to another.
kwenda nyingine. Kuna kibali kitakuja kwako kutoka kwa watu.
There is acceptance that will come to you from people.
Kuna watu wanatamani kufanya kazi za baraka na wewe.
There are people who desire to do the blessing work with you.
Kama ni ofisini, wanatamani watu wewe ndio upande cheo, uwe kiongozi wao.
If it's in the office, people will desire that you get a position to be the leader.
Hayo ni matokeo ya mtu ambaye
That is the outcome of someone that he knows the importance of maturing spiritually.
amejua umuhimu wa kukua kiroho. Uwe hai.
Be alive.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 9
The book of Judges chapter 9
mstari wa 8 hadi 17.
and verse 8 to 17.
Waamuzi 9 8 hadi 17.
Judges chapter 9, verse 8 to 17.
Alafu Matendo 10:38, Matendo 13 1 hadi 3.
And Acts 10 and verse 38. Acts chapter 13, 1 and verse 8.
Matendo 13 1 hadi 13.
Acts chapter 13, verse 1 to 13.
Maandiko hapo yanaonyesha namna ambavyo Mungu alimuinua kwanza
The word shows there how God lifted up first the king Abimelech through people.
mfalme Abimeleki kupitia watu. Watu walikaa
The people settled and they just thought of him.
wakamuwaza tu, hajawa mfalme bado.
He was not a king yet.
Wakasema tunataka tupate mfalme.
He said, we want to get a king.
Wakatoka watu mbalimbali
And people came from different places.
wakasema twendeni tukamtie mafuta Abimeleki.
They say, let us go and anoint Abimelech.
Likaja kundi la kwanza akalikatalia, kundi la pili akalikatalia, la tatu hatimaye akaja akakubali kutiwa mafuta kuwa mfalme.
The first group came and they refused it. The second group, and they refused it. The third group, and suddenly they accepted to be anointed, to be a king.
Na hapo taarifa zake zinafananishwa na miti.
Now there, his information was compared to the tree.
Mti mmoja ulitoka kwenda kutia mafuta mti mwingine.
A certain tree that wanted to anoint another tree.
Walikuwa wanamuomba wamtawaze awe mfalme.
They pleaded to him that they give him to be a ruler, the king.
Unapokuwa umekuwa kiroho, kunakuwa na neema ya ajabu ya kufanya kwanza uwe tayari kusubiri, lakini ile neema inawafanya wengine wapate kuona kwamba wewe una jambo la ziada kwa ajili yao.
When you mature spiritually, you have strange grace. It makes you to be patient first, but that grace, it makes others to see that you have an extra thing for them.
Wanatamani ushauri kutoka kwako, watamani uwaongoze, watamani uwaelekeze.
They desire your advice. They desire you to lead them. They desire you to help They have seen something that you have.
Wanaona kitu ambacho ulichonacho ni kikubwa sana kwa ajili yao.
It is great for them.
Umekuwa kiroho,
You have matured spiritually.
umekuwa kiroho.
You have matured spiritually.
Lakini kama hauko hivyo, hakuna atakaye kufuata.
But if you're not like that, there is no one who will follow you.
Bwana akusaidie.
May the Lord help us.
Nasema Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Nasema Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Sasa shetani hapendi ukue kiroho.
Now the devil doesn't like you to mature spiritually.
Ibilisi hapendi ukue kiroho.
The devil does not like you to mature.
Pepo wachafu hawapendi ukue kiroho.
The unclean spirits doesn't like you to mature spiritually.
Wanajua ukikua kiroho unakuwa hatari kwao.
You're supposed to mature spiritually. You are dangerous to them.
Unakuwa hatari kwao.
You are dangerous to them.
Unakuwa kitisho kwao.
You are a threat to them.
Kwa hiyo watapambana kukudhoofisha.
So they will tackle to weaken you, that you don't know the secrets of God.
Usijue siri za Mungu. Uwe mtu wa hatia hatia, mtu ambaye huna ujasiri kutokea mbele za Mungu.
You be a person of guilt, a person who has no courage to go before God, a person of condemning yourself, a person of complaining.
Uwe mtu wa kujilaumu laumu. Uwe ni mtu wa kulalamika lalamika.